Ndugu jamaa na marafiki tayari wameshafika hapa ndani na ma MC au manahodha ambao wataingurumisha ama wataiendesha shughuli hii ya leo. Niko nao kwenye red carpet, ninazungumza nao, tunapiga story tujue nini ambacho wamejipanga kwa mwaka huu 2023 kwa shughuli kubwa hii hapa. Kulia kwangu niko naye MC Jessica Mapepe, wanamuita hivyo. Huku yuko Dani mtoto wa mama mwenyewe kabisa. Bila shaka wale ambao mko live sasa hivi baada ya kuona hizi sura mmeamini kile ambacho kinaenda kufanyika mpaka ile mida yetu ile. Mambo uko vizuri?
Poa, niko poa.
Dani niambie.
Alhamdulillah.
Hebu waangalie kwanza.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, heri ya mwaka mpya
Na wewe pia hivi toka mwaka mpya uingie, hii ni shughuli yako ya ngapi?
ya kwanza, ndio maana nimeipania
Ya kwanza. Yes, kwa sababu napiga story na Dani afu narudi kwako. Si ndio nasema mwanaume kwanza. Dani, hebu niambie, uwaga ukisikia shughuli kama hizi kubwa za watoto wa mjini, uwaga unajiandaa vipi tofauti na shughuli nyingine ambayo unaiona hii bwana acha tuende kawaida?
shughuli hasa. Niambiwe na bosi wangu alonipa kazi, akiniambia shughuli ya leo iko bona, ndo nazidi kupagawa. Niko lazi nikope hata hela ya riba, nivae nipendeze, nitambe kwenye red carpet, sio shida zangu,
Dani, 2023 ni mwaka mpya. Labda vitu gani ambavyo umeviongeza kwenye kazi yako hii ya UMC, watu ambao watavifurahia zaidi tofauti na 2022?
ni ukakasi wa kazi yangu. Ukakasi yani nimekuja kivingine upya.
Okay.
So unajua kwenye UMC ni kupo na vipande na vitana vipo, ni sasa hivi na mpya ya mwaka 2023 inshallah.
Kwa hiyo mpya tunaenda kuiona rasmi leo.
Leo.
Okay. Jessica, hebu kwanza hapa MC ni wangapi leo?
Leo ma MC tuko watatu. Kuna Dani mtoto wa mama, kuna mimi Jessica Mapepe, vile vile tuna Mu Tanzania. Yupo njiani anakuja muda wote kuanzia sasa hivi.
Hivi leo ulivyoambiwa bwana mnakuja kusimama mafahali watatu kwenye ukumbi huu, nini ambacho kilikuja haraka haraka kwako?
Kwanza kupendeza. Kupendeza ndio kitu ambacho nakizingatia haswa nikiwa kama host wa shughuli yoyote ile, haijalishi kama tupo watatu, wanne, peke yangu. First of all kupendeza kwanza ni kitu ambacho nakizingatia sana, kwa sababu ukipiga hesabu watu more than 50 people wanakuangalia wewe, inatakiwa uwe yani special, yani upendeze, hata kila mtu akikuangalia anakuona wow.
Ili watu wasikuzoee unatakiwa ubadilike badilike. Labda MC Jessica, kitu gani cha tofauti 2023 ambacho umeanza nacho ama utaenda nacho kwa ajili ya kuonesha utofauti baina ya 2022 na 2023?
A lot of surprises. Ni mtu ambaye anabadilika. Yani MC wa Jessica utakayemwona leo sio wa kesho. Na ndio maana nasema a lot of surprises. Kwa hiyo huwezi kunizoea. Utakavyoniona leo tofauti na utakavyoniona kesho. Kwa hiyo kwenye event nitakuwa sio yule yule ambaye umemzoea. Nitakuwa nabadilika badilika. Yeah.
Tuongee na wale ambao wanatuangalia live sasa hivi kupitia shughuli zetu ya Bona TV, twende tukaianze kazi ndani.
Sawa. Karibuni sana kwenye jambo la Mariam. Leo tupo live. Usikose kuangalia, weka bando lako la kutosha. Weka bando lako la kutosha. Hii ya leo sio ya kukosa.
Dani.
Si watatu leo. Ma MC watatu leo na DJ mmoja ambaye ni international. Nipo mimi Mapepe, yupo Dani, yupo Mu, sio wa kukosa. Weka bando lako la kutosha.
Okay.
Yes.
Dani, hebu wazungumzie kidogo, ongea nao wanakuangalia sasa hivi ili tukaianze kazi ndani.
Yani leo naona nadhani watu wanatufuatilia shughuli zetu na Bona TV wanakuwa washajua, yani leo sasa hivi washajipanga, hasa nje huko watu hapa Tanzania, yani washajipanga kutuona shughuli yetu leo. Kubwa tu weke bando la kutosha. Leo Mariam Mataka the boss lady mama Maidal ana jambo lake hapa, sio la kuchezea.
Mimi niwaruhusu mkaendelee na kazi, tupige story na wengine.
Asante sana.
Ehe.